Naam, shukran Lennox Sengre kwa taarifa hiyo. Mgogoro wa kidemokrasia unaendelea kujitokeza katika eneo la Nyanza ambapo zaidi ya wapiga kura wanao takriban milioni 1.4 bado hawajasajiliwa na zaidi ya vitambulisho 80,000 vya kitaifa vikisalia bila kuchukuliwa katika afisi za serikali. Haya yanajiri huku utata ukizuka baada ya spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula kuagiza wabunge kutumia wafanyikazi wao kukusanya na kusambaza vitambulisho, hatua iliyochochea mjadala mkali wa kitaifa kuhusu usalama, uhalali na vilevile kuzidi kuingiliwa kwa siasa katika utoaji wa huduma za umma. Kama anavyoripoti Bramwell Bwire, wataalam na wasomi kutoka Nyanza sasa wanakimbizana na muda kuzuia kile wanachoonya kuwa pigo la kihistoria kwa ushawishi wa kisiasa wa eneo hilo.
Nyanza ni eneo linalojulikana sana kwa kujitokeza kwa wingi kupiga kura na kuwa na ushawishi mkubwa katika matokeo ya uchaguzi. Hata hivyo, takwimu za sasa zinaonyesha hali ya kutia wasiwasi. Zaidi ya watu milioni 1 wapo katika hatari ya kutoshiriki kwenye uchaguzi mkuu ujao, si kwa sababu ya sheria, bali kwa sababu ya kutochukua hatua.
About 1.2 million of them.
Muungano wa wataalam huko Nyanza umekata kauli kwamba hautatazama maji yakizidi unga, na sasa umezindua kampeni kali ya uhamasishaji wakilenga pakubwa kaunti zote 4 za eneo hilo.
We are not doing political campaigns. We are making our people have the power because the people have a decision to make in everything they do. So how do you make a decision as a citizen? How do you wake up and complain about the government, complain about the MCA, complain about the MP, if you don't have the power to elect somebody and make a decision on what you have as a future?
Mpango huo unaoshabikiwa na serikali ya kitaifa unalenga kufuatilia, kukumbusha na kuongoza wakazi katika mchakato wa usajili.
After the closure of this exercise on Tuesday, we are getting to the next phase, which is now called continuous ID registration, which is done within the IEBC offices. We want to request our people to continue. We want to mop all the 1.2 million people with IDs and without voters card. And we want to again mop all the 1 million eligible people to take IDs, then they take voters. Then after that, we'll move to the countries where our people stay and convince them and mop all of them.
80,000 uncollected identity cards. This number is as per last week. This number has increased because this week we have received more identity cards.
Kihistoria, Nyanza imekuwa ikirekodi viwango vya juu zaidi vya wapiga kura nchini Kenya, lakini wataalam sasa wanaonya kuwa kuporomoka kwa usajili kunaweza kubadili urithi huo.
There are young people who need jobs. There are women who need certain services from the government. And the only way to do this is to participate and let their voices be heard. What do they want from our government? What is it that they need as a community?
Ndani ya moja ya vituo vya simu, wataalamu wanapishana kwa zamu wakipiga simu kuwakumbusha wapiga kura.
Here specifically, we're just trying to call every voter and just to remind him or her that your vote counts.
Most of them usually listen to us, some don't, and then we come and key it in our system. Either they're already compliant, awaiting information, or they lack interest. Some are like, they don't want to do it. Why? Because Raila is dead, so we also have an option for that. And yeah, it's been a really good experience so far.
Kulingana na IEBC, inasema mifumo ipo, ila hatua ya mwisho inabaki mikononi mwa wananchi. Bramwell Bwire, KTN, Kisumu.
Na mtazamaji, taarifa hiyo inanipa fursa ya kutupa jicho.